Kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii TiwaSavage wenye followers milioni 12.4, picha ya mwisho kuiposti mwanadada huyu ni picha ambayo inamuonyesha akiwa amechora tattoo kwenye mikono yake yote miwili. Hiki ni kitu ambacho hatukuwahi kukitegemea kabisa, kwani ameweza kuichafua mikono yake yote kwa tattoo zenye ukubwa wa aina yake na ameweza kubadili muonekano wake na kuwa kipekee sana. Ukimtizama vizuri TiwaSavage unaweza kudhani kuwa labda na umri wa miaka 25 hivi, ila akiuhalisia na umri wa miaka 41 na ni mama mtoto mmoja na bado anaonekana ni msichana mbichi kabisa na ni mrembo aina yake. Sasa tumezoea kuona tendency za mastaa wengi kupenda kujichubua, yani kubleach ngozi zao kwa kuamini ya kuwa wakiwa weupe wataonekana wazuri zaidi. Tumeona wadada wengi mastaa ambao walikuwa na rangi nyeusi, then baada ya muda tunaona wamekuwa weupe balaa, ila ili tofauti sana na TiwaSavage, msanii ambaye ni Black Beauty. Kupitia jarida la Allure aliloikava mwanadada huyu alizungumzia mambo mengi kuhusiana na maisha yake ya kimuziki na ustaa, na moja kitu ambacho wengi tulikuwa tukijui kupitia jarida hili, TiwaSavage alisema kuwa alipokuwa na umri wa miaka 14 au 15 aliwahi kujaribu kutaka kujichubua rangi ya ngozi yake, yani bleaching. Anasema kuwa ilitokana yeye kuwa na rafiki wa kizungu ambaye alimshawishi sana kuanza kuibadili rangi ya ngozi yake, na mapema alianza kufanya hivyo, lakini mama yake baadaye aligundua mabadiliko ya ngozi ya mwanae, ambapo alichukizwa sana na kitendo cha TiwaSavage kufanya hivyo. Hapo TiwaSavage akaamua kusitisha kabisa kuendelea kujichubua, na ndio maana hadi leo yupo natural na ni mrembo. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS, mimi ni Jen Man.